Taarifa hii.
Alfajiri na mapema katika kijiji cha Arror, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya jua kuchomoza miale yake
Kuna
katika kichinjio kimoja mtaani humo, mbuzi hawa wanakokotwa hadi kichinjioni, mmoja baada ya mwingine wanaletwa. Ni wanyama ambao wanathaminiwa sana katika jamii hii ya Marakwet na ile ya Pokot. Wachinjaji wanajitayarisha katika shughuli nzima, na baada ya kutia visu makali wanachinjwa na kisha kuchunwa ngozi. Ni taratibu za kawaida katika kumchinja mnyama huyo. Wakaazi wakishuhudia haya yote wakisubiri upeo wa swala nzima ambayo ni ule wa kutabiri kwa kutumia tumbo za mbuzi na maini yake.
Ukiona haiko sawa kabisa.
Na sasa wanazitandaza tumbo za mbuzi ili kutueleza bayana namna wanavyoweza kujua maswala haya.
Kwa dalili ya mvua tunaona kanyonyesha namna hii.
Hapa wanatueleza kuwa iko dalili ya mvua katika eneo la Arror, walakini itachukua muda.
Tunaona maisha hii ni mvua sasa hapa tunakuja hivi. Tunaona kutoka hapa ni white. Akipande ni nyekundu uone kidogo. Akipita hapa sasa nanyesha. Naona vile naonyesha.
Ni ujuzi ambao pia unaeleza hali ya anga kwa wanaoishi katika milima ya juu kama vile maeneo ya mkoa wa Bonde la Ufa.
Mvua inakuja. Ni hii wiki tu inaisha. Ndabona mzuri, hamchukua wasiwasi mlima shamba.
Sio hayo tu, pia wanatueleza jinsi barabara ilivyo katika kijiji chao.
Naona amekatika maji ameharibu mtaro kabisa. Ndio maji ameteremka, naona hapa kuna barabara. Hii ni barabara mzuri lakini kupika baadaye imeharibika na ni nchi ya Marakwet hapa Arror. Unaona amekatika hapa.
Ni taaluma ambao wanasema inafuatwa kila kizazi na kuwa hawana imani na utabiri wanaosikia kutoka kwa redio.
Watu wanasema inanyesha kesho ama kesho kutwa, lakini hakuna. Lakini mzee akichinja aambia sisi mkae tu, hakuna mvua, hakuna mvua inanyesha saa hii, na ni ukweli.
hiyo maradio hiyo ni ya hiyo sio kimila yetu. Sina foto ya ile ya zamani.
Utabiri huu pia unahusisha maini ya mbuzi. Kwa mfano, wanatuweza kupitia maini haya kuwa kumekuwa na vita kijijini na watu wamepigana.
Unaona hii ni kichwa ya zamani imepikwa mpaka imepona, anaonyeshana. Alafu hii tayari hako napona, lakini ndio mbaya zaidi. Iko inapikwa kabisa, hajapika hata one man. Unaona anaonekana. Hii ni kichwa ndani sasa, unaona tayari amepasuka. Anaonyesha mpaka ndani. Lakini tukiona hii ya zamani kama imepona, hakuna kitu hata moja. Unaona iko sawa.
Ni ujuzi ambao wanakairi kuwa wanategemewa kueleza masala tofauti.
Hii matumbo hiyo kama iko nyeusi nyeusi namna hii, so hiyo ni watu ile wameenda wamekufa.
Hii ndio ati mtu amekufa hapa. Anaonekana tayari.
Huyu bado patikana, lakini hii wamepatikana hii yote 1 2 3 4 5 6 watu sita.
Hii matumbo naonyesha pali ile ya kuwana. Naonyesha kabisa. Hata maji naonyesha. Hata jua hii nawaka hii naonyesha.
Hata hivyo, mila na desturi zao haziwaruhusu kina mama kufanya shughuli hiyo.
Wazee amekataza wamama kuona hiyo kitu. Ni ya wazee tu peke yake.
Wito wao ni vijana waendeleze taaluma hiyo. Ni mtindo ambao wakazi wa eneo hili la Arror hutumia kutabiri masala tofauti katika maisha yao, ima kutabiri hali ya hewa, mavuno au hata usalama. Ni masala ambayo wanaimani si haba katika maisha yao. Hussein Mohammed, KTN leo katika eneo la Arror, kaunti ya Elgeyo Marakwet.